Pole sana, hujaumia?
Sijaumia, usijali. Sijaumia.
Pole sana.
Sawa, sijaumia.
Samahani, ngoja basi nikuandalie dafu ili kidogo uwe sawa.
Sawa.
Karibu sana. Karibu dafu.
Asante.
Onja onja kama utalipenda. Karibu.
Inaonekana zuri.
Hilo zuri kweli, maana kule kwenye shamba la babu kule yapo mengi hayo. Sema leo tu nikaamua nirudi nayo moja kwa sababu mimi nilikula kule kule mengi. Naona ilikuwa riziki yako hiyo hapo.
Jamani, asante. Hivi unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Namoa, sijui wewe.
Mimi naitwa Vena.
Wow, na jina zuri kama wewe mwenyewe.
Jamani, mwacha.
Kweli tena.
Okay, naweza kupata mawasiliano yako ili hata siku nyingine nikitaka dafu usinipe kwa kunigonga na baiskeli.
Natamani na mimi nipate mawasiliano yako, ila simu yangu yenyewe imezima chaji, alafu namba yangu yenyewe bado ni mpya. Sasa sijui tunafanyaje kuhusu hilo swala.
Basi usijali, ngoja nishike mara moja nikupatie ya kwangu, utanipigia.
Hii ndio namba yako.
Yeah, ndio namba yangu.
Kwa muda wote naweza nikakupigia.
Muda wote ule.
Asante.
Baba. Bosi. Bosi. Bosi madam. Kwa kijiji.
Mwanampotevu, imekuwaje leo umekosea njia?
Mapambano. Mapambano.
Hello, mambo.
Safi, habari?
Salama, uko poa vipi?
Salama, naongea na nani?
Naitwa Veni. Ulinigonga na baiskeli kwa kugonga na damu.
Oh. Wow, Veni.
Ya, na hii ni namba yangu ni
Asante sana, nashukuru kwa kuifahamu namba yako nyingine.
sawa. Nilihitaji tuonane kama hausijali.
Sawa, ni lini, wapi na saa ngapi?
Okay, kesho nitakujuza ni wapi tu. Okay, huwa na mchana mwema.
Sawa, na kwako pia.
Huyo basi mpya madafu sio?
Nilijua umeacha mambo yako.
Mambo yangu yapi ovyo ovyo tu.
Nikajua utakuja na dafu.
Na kujeja na dafu ikiwa bado sijakugonga na baskeli.
Okay, sawa, tuachane na hayo. Nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikuulize.
Na mimi ni mwanafunzi mtiifu, nimeitikia wito wako na kusikiliza.
Naam, yani upo kwenye mahusiano, yani una mchumba, yani namaanisha hivyo.
Mpenzi wangu, samahani, nielewe basi.
Achana na mimi, nimekwambia sikuhitaji, sikutaki katika maisha yangu. Naomba uniache, sitaki, sikuhitaji katika maisha yangu. Kijora cha shilingi 6,000 bila mtandao unashindwa kunihudumia mimi? Eh?
Wewe mwanaume gani utaweza kunihudumia mimi wewe? Kuna haja gani mimi kuendelea kuishi na wewe? Eh? Unataka nikahudumiwa na nani isipokuwa ni wewe? Nimekwambia sikuhitaji, naomba uniache niende nikaendelee na maisha yangu mengine, ila siwezi kawa na wewe. Nakuomba uniache, achana na mimi.
Namwel, nisamehe kama itakuwa nimekukumbusha maumivu yako ya zamani. Sikuwa na maana hiyo. Nisamehe. Namwel, unaweza kuniangalia?
Ndoto zangu toka zamani kupata mtu kama we, atailala kifuani, kichwani anitawale. Ndoto zangu toka zamani kupata mtu kama we, atanipa burudani hivi. Oh baby, honey, nasikia baridi mimi. Oh baby, honey, nasikia baridi mimi. Oh baby, honey, nasikia baridi mimi. Oh baby, honey, nasikia baridi mimi.
Ndio tabia yako wewe, ushazoea kufanya hivyo.
Hamna bana. Mipango tu haijakaa sawa, lakini naamini kila kitu kitakuwa fresh. Mambo mengine yataenda.
Ila tu kwa nakupenda. Kicha wangu.
Maisha tu haya bwana. Kila kitu kitakuwa fresh.
Yeah, najua. Najua mpenzi wangu. Tabia yako sio nzuri ambayo sijaipenda. Kila siku nikikwambia njoo nyumbani hutaki.
Hamna bwana, si unajua kule kwenu mara mbwa yule mlinzi nikija mara anifukuze. Yule mlinzi yule ana sifa.
Wewe tena.
Alivyoniona akaniambia, "Toka hapa maskini sijui fukara wewe." Kaambia blaza, haya maisha tu ndugu yangu. Wewe mwenyewe mlinzi, ukiwa na mlinzi wewe una nyota ya mbwa. Hey.
Toka siku ile mpaka leo bado unayo.
We, yule mlinzi. Hey, alinibanda. Hey, kula kipigo, wala kwambia unacheka.
Hebu acha zako.
Ni kwa nini amekwenda kuongelea pembeni? Kuna kitu gani haswa kinachofanya mimi nisisikie yale maongezi?
Sorry. Baba amenipigia simu. Nahitajika niwahi nyumbani haraka. Kwa hiyo nitakupigia, tutaongea.
Na kukupenda kote, maisha yote, kakuthamini kakutunza mama, tutakuwa wote siku zote.